Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, kama namna ambavyo umeona muda huu ni muda ambao tume kuwa tamati kabisa kwenye jambo letu la dua, na alhamdulillah dua imekwenda vizuri kabisa kwa vipengele vyake kila mahala, mambo yamekuwa ni mazuri kama unavyoona watu muda huu wapo wanasubiri sasa ule muda wa kupata ule utaratibu wa kile kipande cha nyama, kama namna unavyoona kwa utaratibu ule ule ambao tulikuwa tumeupangilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kabisa mambo ni mazuri kabisa. Kwa hivyo wewe ambaye uko mbali, nawe pia ulioanza kutufuatilia na kushiriki nasi mwanzo mpaka mwisho, uelewa kabisa kwamba hii ndiyo tamati na yale ambayo tulikuwa tumeyazungumza na kuyapanga kwamba kila aliyepo mbali yatamfikia, ikiwemo ile dawa ambayo ilichanganywa sambamba kabisa na mnyama wetu au ile mifupa iliyo ambayo itakayosagwa na kuweza kupata dawa yako. Wakati ndio huo, tunakwambia, tunakukumbusha kwamba unaweza pia nawe ukatuma sasa, kwa ajili ya kusafirishiwa mzigo wako, lakini mambo ni mazuri kabisa, na kama unavyoona hii ndiyo ile ndio tamati kabisa. Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa sambamba na Sheikh Sabasib Al-Kubra na baadhi pia mashekhe tukiwa nao, jambo nafikiri limekwenda vizuri kabisa, kama namna unavyosikia miradi mbalimbali za mwishoni kabisa zikifanyika. Tunaamini inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala kheri zitapatikana. Tunakushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa dua yetu hii kubwa kabisa, kuanzia mwanzo wa dua zilipoanza mpaka leo hitimisho lake. Tunaendelea kushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kwa kipindi chote cha muda wote kunako dua hii kubwa, dua ya kafara ya kichinjo. Tunakwambia endelea kuwa nasi katika akaunti yetu hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani kwa mengine mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kheri zitapatikana kwa huruma. Na ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu bora kabisa, kama namna ambavyo ulivyokutufuatilia, dua tayari imemalizika na hatua zilizopo mbele yetu ni watu kupata zile nyama mbalimbali, hali kadhalika kwa ambao wapo karibu na kwa utaratibu ambao watu ambao wako mbali. Je, hawa nao ni vipi? Na swali hili tutakwenda moja kwa moja kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani, atakuwa na majibu mazuri kabisa kunako watu wa mbali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, kuna watu ambao wako mbali wamehusika nao katika dua hii bora.
Naam.
Je, wao taratibu zinazoendelea kwa watu waliopo hapa, wao wanaweza vipi kupata mzigo wao kutumiwa kwa taratibu gani ili wao waweze pia kujumuika nasi katika dua hii, lakini hali kadhalika pia na kupata kinachostahili kwa maana ya zile dawa zao?
Sahihi kabisa. Hii ndio hatua muhimu sana sana, kwa kuwa dua alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza na imekwenda vizuri sana. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwepo hapa tulikuwa nao, wao watapata nyama na kwenda kuitumia kwa utaratibu ambao tutakaoelekeza. Lakini kuna wale ambao wako mbali, ndugu zetu katika ardhi ya Marekani, katika ardhi ya Ufaransa, katika ardhi ya Arabuni kwa maana Omani na maeneo mengine mengi sana. Wale kama jinsi ambavyo tulivyowaambia, tutachukua mifupa ya ngamia, tutaichoma vizuri ile mifupa, tutapata ramadi yake kwa maana jivu lake, alafu kuna dawa itachanganywa pamoja. Wanachokifanya wao ni kugharamia tu zile gharama za utumaji wa hii dawa ili iwafike huko mahala walipo, alafu tuwape maelekezo biidhnillah. Hii ni mujarrab sana kutegua tegua matego ya kichawi, lakini kutibia maradhi mengi miongoni mwa maradhi ya kibiolojia, hasa kwa wale watu wale paralyze, wale watu ambao wenye tatizo lile la kuwa na pressure imepanda sana kwa kiwango kikubwa sana, lakini mili inauma sana, vifua vinabana sana, pumzi zinakuwa za tabu na mfano wa hayo, kuwaka moto kwa mwili, matumbo kuuma sana na mfano wa hayo, na hata kansa za aina zote. Hii ni nzuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nawaambia tu wale ndugu zangu ambao walishiriki nasi wakiwa katika nchi mbalimbali, kwa maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sasa ni wakati wao kufanya utaratibu wa kufanya gharama za kuweza kutumia dawa zao ili tuweze kuwatumia katika nchi ambazo walipo kupitia katika DHL biidhnillahil karim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji ambao umekuwa nasi sambamba kabisa kuanzia mwanzo wa dua zetu mpaka mwisho. Kitu kikubwa kilichobaki sasa hivi kwa wewe ambao uko mbali ni kutuma gharama ili utumiwe dawa yako hapo hapo ulipo kwa njia ya DHL. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, baada ya dua hii ya kumalizika ya kurbani ya ngamia, je, kuna jambo gani ambalo kubwa watu tarajie baada ya kumalizika kwa hili?
Naam. Baada ya kumalizika dua hii ya ngamia, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo ni mengi sana na ni mazuri sana, yanaripotiwa kila Hakika kila kukicha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo kuna jambo kubwa sana ambalo tumeliandaa, ambalo hilo jambo sasa litakuja kuwa kubwa zaidi kuliko hili jambo la qurbana hii ya ngamia. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wakae tayari, kwa sababu naamini vipenzi vyetu katika ardhi mbalimbali wakisikia hivi wanakaa tayari, wanajiweka tayari. Kwa hiyo siku chache zijazo tutawaambia hicho kitu ni kitu gani. Wapenda kheri bana huwa hawarudi nyuma, na wanaotaka kufanikiwa katika majambo yao mara nyingi sana huwa hawarudi nyuma, bali ni watu ambao huenda mbele ili kuyakimbilia yale mafanikio yao biidhnillahi alkarim. Kuna jambo kubwa muhimu sana, jiandae, linakuja hivi karibuni inshallah.
Naam, shukrani sana mwalimu.
Inshallah, shukrani.
Naam, ndugu mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Online TV, tayari tumesikia vizuri kabisa kwa utaratibu uliokuwa bora. Dr. Sheikh Yusuf Diwani katoa ufafanuzi uliokuwa bora kabisa, kubwa zaidi. Baada ya dua hii kubwa imemalizika leo, lipo jambo adhimu sana na kubwa kama namna alivyolizungumza, liko njiani linakuja. Kubwa zaidi ni wewe ambaye ndugu yetu, jamaa yetu, kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu bora kabisa hii, ili kuendelea kuvuna na kupata hayo makubwa yanayokuja kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika dua yetu ya qurbana al-ibli, kwa maana kafara au qurbanan ya ngamia imemalizika salama, alhamdulillahi rabbil alamin. Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao walikuwa nasi katika maeneo ya dua. Alhamdulillah, tayari walikwisha gawiwa vipande vya nyama vitokanavyo na ngamia. Hii ni maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwako uliye katika ardhi ya mbali. Ndugu zangu mlio katika ardhi ya Zanzibar, ndugu zangu mlio katika ardhi ya Kenya, ndugu zangu mlio katika ardhi ya kadhalika katika ardhi ya Marekani, Uingereza, Australia, lakini kadhalika kwa wale ambao walio katika ardhi ya Oman, Qatar, lakini kadhalika katika ardhi ya South Africa, lakini kadhalika wale ambao walio katika ardhi ya Ufaransa na maeneo mengine mengi kabisa, ambao wao bila shaka walifanya jitihada za maksudi kabisa kuhakikisha nao wanakuwa sambamba nasi katika dua ya qurbana ya ngamia. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tayari tumekwisha andaa utaratibu maalum kwa ajili ya dawa yako ewe ndugu yangu ambaye ulikuwa uko mbali, ikiambatana na mifupa ya ngamia ambayo tayari imeunguzwa vizuri, likapatikana ramad kwa maana jivu lake, na baadhi ya dawa mujarabu zikachanganywa pamoja biidhnillah kwa ajili ya ibtalu sihri, kutegua tegua matego ya kichawi. Hii ni mujarabu sana biidhnillah. Wewe ambaye miguu inawaka moto sana na umeshiriki nasi katika dua ya kafara ya ngamia, hii ni mujarab kwa ajili yako. Fanya jitihada za maksudi kugharamia gharama ya utumaji wa mzigo wako ukufikie katika nchi au mahala ulipo, na tukupe utaratibu wa matumizi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye umefungwa katika masala mazima ya riziki, imekuwa shida na tabu, labda ni kwa sababu ya vijicho vya kibinadamu au hasadi za wanadamu. Lakini wewe ambaye una maradhi katika mwili wako, mwili unawaka moto, miguu inawaka moto, tumbo linawaka moto, uvimbe ambao bila shaka ufahamiki katika duru za kidaktari, lakini kifua kubana sana, lakini kadhalika kuumwa sana na kichwa na mwili kupoteza utendaji wake, kwa maana kuchoka sana. Mjumuiko huu wa mifupa ya ngamia pamoja na dawa maalum ni mujarab sana kwa ajili yako. Fanya haraka kufanya gharama ya utumaji ili kadhalika hizi ziweze kufika hapo ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa yule ambaye amepigwa na nuksi za kila namna, akifanya kazi basi kazi yake inaharibika, akifanya biashara biashara yake inaharibika, lakini kadhalika akitafuta kazi hapati na akipata hadumu. Lakini kadhalika yule ambaye anachukiliwa sana, anachukiwa sana katika sehemu za kazi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya dua ya kafara ya ngamia, sasa ni fursa yako kugharamia gharama ya Usafirishaji wa hii dawa ili iweze kufika uitumie biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wewe ambaye maadui wamekuandama katika sehemu zako za kazi, maadui wameiandama nyumba yako, lakini kadhalika maadui wameiandama familia yako, maadui wameiandama ndoa yako pia, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni mujarabu sana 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 sana, utendaji wake unashangaza hata kwako wewe ambaye umepewa sumu za kisihiri za kichawi ambazo zinakutafuna taratibu taratibu. Hii ni mujarab katika kumaliza na kuondosha sumu za kichawi ambazo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kadhalika wewe ambaye bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala umekuwa ni mtu ambaye unafeli katika kila penye mafanikio, hii ni mujarab sana. Baada ya kuwa wewe umeshiriki nasi katika dua ya kafara ya ngamia, basi jitahidi sana kufanya utaratibu wa kuweza kupatikana gharama ya usafirishaji ili kusafirishia mzigo wako upate, tukupe utaratibu uutumie, bila shaka makubwa yatakwenda kupatikana. Huu ni mjumuiko wa mifupa ya ngamia ambayo imeunguzwa vizuri likapatikana jivu lake na ikachanganywa na dawa maalum. Hii ni mujarabu sana katika kuondosha mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu labda amebobea sana katika madawa ya kulevya, basi hii ni mujarab biidhnillah kumfanya aache kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, ewe ndugu yangu, pia itaambatana na mafuta ya ngamia, yaani utapata hii dawa maalum ambayo inatokana na mjumuiko wa mifupa ya ngamia iliyounguzwa, lakini kadhalika na utapata mafuta ya ngamia haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwako ni kufanya haraka hivi sasa ili kugharamia haraka zile gharama zinazohitajika popote ulipo kwa njia ya DHL zitakufikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Gharamia sasa dawa zako ziweze kuja hapo ulipo ili uwe umekamilisha vema taratibu za dua ya kafara ya ngamia. Tunamshukuru Allah, waliopata nyama iliyoambatana na dawa sasa wanasema alhamdulillah. Waliokuwa miili yao mizito sasa imekuwa mepesi. Waliokuwa watu ambao hawalali kwa maumivu makali sasa wanalala vizuri. Waliokuwa ni watu waliolala vitandani sasa wanaanza kuchechemea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mazuri yapo mbele yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dawa ni sababu, mtendaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ifateni sana sababu, Allah atajalia kupitia sababu ikasababishe sababu ya wewe kufikia ponyo na kufikia mafanikio katika yale uliyoyatilia nia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya sasa, wasiliana nasi tukupe utaratibu wa kuweza kuzipata dawa yako, na wewe tekeleza utaratibu huo haraka biidhnillah, mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu watu ni mamia kwa maelfu ambao walishiriki nasi. Basi kadhalika na wewe fanya haraka ili uzipate zile za moto moto biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.